Imeandikwa katika Luka 6 mstari wa 41, ukiwa unaongelea kibanzi kilichopo katika jicho la ndugu yako, na wewe basi angalia boriti ulilonalo katika jicho lako. Kuna watu wanakukosoa eti azimio la bandari, kuboreshwa kwa bandari, akiwemo mheshimiwa fulani hivi, Mheshimiwa Mbowe, na mheshimu sana, lakini Mbowe huyu huyu hata kusema tu kwamba ruzuku tumeanza kupata, yeye anafanya siri. Wewe unapeleka mkataba bungeni wazi kabisa, yeye hata ruzuku hasemi, imekuwa siri. Alisema hatupokei, hatupokei, lakini bilioni 2.9 ameziweka mfukoni, hasemi kwamba ameanza kuzipokea. Nani mwenye uwazi kati ya Samia Suluhu na viongozi wengine? Mama Samia Suluhu, wewe una uwazi, umebeba azimio lile, umetaka Watanzania kupitia wabunge wao walijadili, wameridhia. Wengine hata mambo haya madogo wanafanya siri. Hivyo wakipewa nchi si itakuwa hatari? Nasema uongo ndugu zangu? Mheshimiwa Rais, tembea kifua mbele. Mapokezi ya jana na leo unayoona, wananchi hawa wana imani kubwa sana na wewe, na ufanye kazi zako bila woga na maamuzi ambayo tunaamini uliapa kwa katiba na msaafu, hutawaangusha Watanzania.